Maafisa usafirishaji kwenye maeneo haya tunawategemeeni sana. Na hapa kumekuwa na changamoto ya unafika hapa unaambiwa gari iliyobeba imebeba malighafi ambayo si sahihi. Unakuta wakati mwingine bidhaa inakuja hapa ni bidhaa feki, lakini nani kaivuta, nani kaileta, nani ka clear kila kitu? Miongoni mwenu nyinyi maafisa usafirishaji ambao mnarahisisha kazi ya wale madereva wanaopita kwenye hili eneo. Kumbe basi nyie ndo mngekuwa wa kwanza wa kufuatilia, bwana, sisi tunakusimamia ili kazi yako iwe rahisi, tuambie ukweli, umebeba mzigo gani na huu mzigo ni halali kiasi gani? Hawa maafisa wangu wa serikali kazi yao ingekuwa ni rahisi sana. Leo tunakujaje kukamata gari imebeba magendo? Tunakujaje kukamata gari imebeba bidhaa ambayo haina vibali mpaka inafika hapa, alafu tunaanza kusumbuana. Fikiria mtu anapigwa faini, kwanza anakulipa wewe, anailipa serikali na faini juu, kwa sababu tu hajafuata utaratibu. Si sawa. Na mimi ningetegemea nyinyi ndio muwe wa mfano, muwe wa kisasa. Yaani hapa tulitaka mwezi mzima taarifa ikija kutolewa hapa tujue nao hawa maafisa usafirishaji wanaosaidia watu wa logistics kwenye transportation, mambo yamekwenda vizuri. Kwa magari matano kama sampling waliokuja na wamepitisha choroko hawana vibali, na tumewambia kaeni hapo, hichi kibali ukikata kule, lakini hapa tunakuelekeza nenda pale ukate hicho kibali ili usafiri salama na utarudi uendelee kufanya biashara ya choroko. Sasa tumefanya leo na kesho, baada ya siku mbili magari umeona yamekatika, hayapo. Maana yake nini? Kuna mtu anafanya mawasiliano. Kwa nini usiwasaidie ili iwe biashara endelevu? Tunataka choroko. Wakenya hapo, Somalia wanataka choroko, Uganda hapo wanataka choroko, wanataka wapate wenzetu wafanye biashara. Sasa kama huku Tanzania tunauza choroko, inawezekana kilo moja shilingi 2000, ukienda hapo Kenya shilingi 5000. Hiyo ni biashara nzuri, hiyo tunatamani biashara iendelee, lakini mifumo yetu isomane. Wewe uwe ni msaada, kama ni afisa usafirishaji uwe msaada kwa serikali, kwamba yule ambaye ameshindwa kufuata utaratibu aje hapa. Sisi hapa tumekamilika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaofanya kazi kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mifumo mingine yote, sisi tuna vibali vyote. Kama kuna mtu alikwepa kibali kule, hapa tu anapata, manake tumejipanga, hatumrudishi. Yaani mtu ametoka pengine ametoka Shinyanga, ametoka Mwanza, ametoka kwingine kokote, hatuwezi kusema rudi kule ukakate kibali. Hapa hapa bwana, subiri. Na siku hizi utaratibu ni dakika tu, ndani ya dakika 2-3 kibali kimeshatoka kule kule alikochukulia, analipia, anapewa kibali, anakwenda zake, na mwingine anayetaka aende. Lakini mkiwaficha hamwasaidii. Tutakuja kuwakwamisha hapa, tunawachelewesha hapa. Badala ya kufanya kazi azunguke mzunguko wa magari mara 6-7, ataishia siku moja, anakaa hapa wiki nzima, siku 10, anapoteza muda. Gari inahitaji service, gari inahitaji hela, anatakiwa alipie, si vitu gani huko anakofanya biashara ikue. Maana yake tufanye mzunguko wa pesa uendelee.
Niseme tu mkuu wa wilaya, sheria za kiforodha, hasa sisi mawakala wa forodha, sheria tumewekewa kali sana. Endapo tutakapokiuka tunapata faini kubwa sana. Hivyo basi sisi tumejaribu kuwafundisha wafanyabiashara hawa ambao sisi tuna work on behalf of them kwamba sisi tunafanya kazi kwa niaba yenu, kwa hiyo mnatakiwa mfanye nini. Kubwa lingine, mkuu wa wilaya, ni wafanyabiashara hupenda kujisimamia wao wenyewe. Hii imetusumbua sana. Mimi naomba niweke vizuri na nimenote hapa kwamba sasa hivi wafanyabiashara wanaona wao wenyewe wafanya biashara. Sitataka kusema labda ni wote, hapana, wako baadhi, kwamba wengi hupenda kujisimamia wao wenyewe, kana kwamba yeye atakuwa na kadhia, atasema hapana, mimi niachie mzigo wangu, nitajua namna nitakapofikisha sehemu husika. Kwa hiyo endapo sasa kama utapitia kwetu sisi, lazima ambaye atakayoenda kuadhibiwa ni mimi wa kwanza, alafu mfanyabiashara. Kwa mkuu wa wilaya, naomba uiteki hiyo kwamba baadhi ya wafanyabiashara hata baadaye tutawatafuta, hata tukae nao waeleweshwe kwamba hasa mkitaka kujisimamia nyinyi wenyewe hamtaweza. Sheria zinasema wakala wa forodha atafanya kazi kwa niaba yako wewe. Lolote lile litakaloshikwa, wakala wa forodha yuko hapa. Kwa mkuu wa wilaya, naomba hilo tulisimamie kwamba sisi ndo tumepewa mamlaka ya kiserikali Wewe kama utakuwa na kadhia yako, utakuja mgongoni mwetu, sisi tutasubmit dokumenti zote na tutakusimamia. Kwa mkuu wa wilaya, naomba hilo sana tuliweke vizuri. Swala lingine umelizungumzia vizuri ni kuhusu mfumo kusomana. Hii Integrate kweli ilikuja na kwa kasi kama aliposema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mifumo yote Tanzania nzima lazima isomane. Wewe utakapofanya ufanye, lakini mifumo lazima isomane. Serikali imetumia bill of money kwa ajili ya kuboresha mfumo na umekuja. Niseme tu ukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na halaiki iliyokuwa mahali hapa, mfumo ulikuja kama sio mawakala wa forodha ndo wadau wakubwa tuliupokea, japo ulikuwa na changamoto zake kiasi, lakini siku zinavyozidi kwenda, siku hadi siku, zile changamoto zinakwenda kupotea. Kwa hiyo niseme kwamba mfumo tumeupokea sisi kama mawakala wa forodha, tumejifunza, tumeufahamu na tumekuwa tayari kushirikiana na hizi taasisi za serikali. Kama ulivyosema, hizi OGDs kidogo edha ndo zilikuwa zina changamoto, lakini leo hii kilimo tumeadapt nao, tuko vizuri. Watu wa afya tuko nao vizuri, watu wa viwango ambao ni TBS tuko nao vizuri, watu wa madawa TMD. Kwa hiyo nikuhakikishie mkuu wa wilaya kwamba sisi kama mawakala wa forodha tumeweza kumachi na tumetii agizo la serikali na tuko tayari kufanya kazi kama vile ambavyo serikali inakwenda.